Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kukaanga samaki mrahisi sana ambaye atatunza viungo vyake na mwenye flavor ni mtamu mtamu sana na rahisi sana kukaanga samaki. Please kama huja subscribe, naomba subscribe. Kama ni returning subscriber, nashukuru sana. Msisahau ku like, comment na kushare. Pia msisahau kuwa nitakuwa na upload video zangu Jumatatu na Ijumaa. Asanteni sana, let's get straight into the video.
Kwanza kabisa utaanza kwa kuandaa samaki wako, utamsafisha vizuri, ukishamsafisha utamuosha, ukishamaliza kumuosha utaanza kuweka viungo. Kiungo changu cha kwanza nitakachoweka ni kijiko kidogo cha paprika, alafu nitaweka white pepper, ile pilipili manga, pilipili nyeupe ambayo imesagwa, alafu nitaweka chumvi kijiko kimoja kidogo, alafu utaweka zako fish masala kijiko kidogo, alafu pia utaweka garlic and ginger paste kijiko kimoja kikubwa, na nina video hapo chini kwa ajili ya kutengeneza garlic and ginger paste, please naomba uangalie. Alafu baada ya hapo utaweka limao lako limoja. Then utachanganya kila kitu kwa pamoja. Hizi ingredients zote au haya mahitaji yote nitaweka kwenye description box below, naomba muangalie ili uweze kujua unahitaji viungo gani kabla haujaanza kumwandaa samaki wako. Hivi viungo havijalishi ni samaki wa namna gani, samaki yoyote yule anaenda na hivi viungo. Baada ya hapo utachanganya. Kama samaki wako ni samaki mwenye miba, unaweza ukatumia tongs, lakini mimi samaki wangu sio samaki mwenye miba, na alikuwa ni fillet, kwa hiyo nitamchanganya tu vizuri na mikono. Baada ya hapo nitamweka pembeni kwa muda wa dakika 5, then tutaanza kufry au kukaanga samaki wetu. Hapo sasa utaweka kikaango chako jikoni ili kianze, mafuta yako utamiminia vizuri ili aanze kupata moto. Kabla hujadumbukiza samaki wako, utachukua vijiko viwili vya unga wa ngano utamiminia kwenye samaki wako, utawapeta peta kidogo. Huu unga wa ngano unasaidia kufanya zile marinate au vile viungo visitoke kwenye samaki, vibakie kwenye samaki. Kwa hiyo ina hold vile viungo. Kwa hiyo utakoroga, utachanganya changanya vizuri. Kama kutakuwa kuna unga ambao ni excess, utaupiga piga ili utoke. Alafu baada hapo sasa tutaenda kwenye kufry samaki wetu. Mafuta yako yakishapata moto kama hivi, utaweka samaki wako. Ukishaweka hakikisha unaweka katika right position ili usianze kuwasukuma sukuma, maana samaki ukishamweka tayari kwenye kikango anagandia kabla hajaiva. Kwa hiyo unamweka katika right place. Ukishamweka vizuri kama ninavyoweka hapo samaki wangu mimi, hakikisha hauwabananishi, na ni vizuri ukatumia kikaango kikubwa na mafuta ya kutosha. Sasa ukitaka samaki wako azidi kuwa na flavor zaidi, hakikisha unaweka pilipili pamoja na kitunguu maji kwenye mafuta yako pamoja na hizi samaki. Hizi pilipili usizitoboe, ziache ziwe hivyo hivyo pamoja na kitunguu. Jamani, try this tip, try this tip. Naiongeleaga sana kwenye Instagram, nimeona niilete na huku. Jaribuni hii tip. Samaki wako atatoka akiwa na flavor nyingi sana, akiwa mtamu sana, na yani hata kuwa wala hawashi wala hatowasha hata kidogo, na watoto wanaweza ukawapa. Hii inasaidia kuongeza tu flavor. Kwa hiyo hapo utaweka zako pilipili zako, utaweka kitunguu maji chako, utawacha samaki wako wakaangike mpaka pale utakapoona wameanza kuwa wa brown, unaweza ukawa flip. Kama mafuta yako yalikuwa sio mengi sana au kama mafuta yako yalifunika samaki hadi juu, akishakuwa brown tu wote utawatoa. Samaki wako wakisha kuwa wameiva vizuri, wamekuwa brown both sides, kwa sababu samaki wanaiva kwa haraka zaidi, utawatoa, utaweka katika chombo chako cha kuchuja mafuta na samaki wako watakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Sisi samaki wetu tuliwaliwa pamoja na wali na maharage na kachumbari. Jamani, it was the best yani. Jamani, please msisahau kulike, comment na kushare na mniambie kama hii tip imewasaidia. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao, na upload video hapa YouTube Mondays na Fridays. Msisahau kusubscribe na kubonyeza hicho kikengele pembeni ambacho kitakuwa kina notify muda wote nitakaokuwa na post ambao ni Mondays na Fridays. Na msisahau kucomment down below kama utajaribu hii recipe, na pia kama una recipe yoyote ambayo unataka niijaribu au niwaonyeshe kwenye hii channel, please naomba mcomment down below, na pia mnaweza mkanifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao. See you on Friday. Bye bye.